Ambazo mashabiki wameweza kuziachia pale kupitia hii post ya wageni ambayo Gachagua aliweza kuwakaribisha pale nyumbani kwake. Kuna mmoja amesema kwamba "The next handshake is between you and our son Uhuru, as I can see not too far." Of course, kama huyu jamani mmoja wa watu ambaye alikuwa anafanyia rais Uhuru Kenyatta, of course inamaanisha kwamba Uhuru anaweza muda wote pia akafika pale kwenye nyumbani kwa Gachagua na vitu vikawa vinakwenda vizuri. Maana sasa hivi ukiangalia sasa hivi Uhuru ni mmoja wa watu ambao wana support sana, ana support vijana na kuzungumzia kwenye vijana ambao wameweza kuwa support, tunaona kwamba sasa hivi Sifuna iko kwenye mikono salama ya Uhuru. Mwingine amesema kwamba "Let the mountain unite, Kasongo must apologize." Of course ni moja ya comments za watu ambazo mashabiki wameweza kuziachia. Mwingine anasema "Uhuru is cooking something very romantic." Huyu ni shabiki bado nahisi kwamba alikuwa anajaribu kuzungumza kitu. Hizi ni moja ya baadhi ya comments za watu ambazo nataka nikusomea alafu uweze kujua vipi inaendaje. Lakini vile vile mwingine amesema kwamba "Whenever I see Kioni I remember him in the 2013 general election, naishiwa na power." Ni moja ya shabiki ambaye anazungumza hivyo, anasema kwamba mwingine anasema "Handshake between former president and Itungati is on the way coming." Aha, mwingine akisema "Better you guys forgot it," na akacheka sana. Mwingine akasema kwamba "A handshake with Uhuru will steal someone." Aha, mwingine akasema kwamba "Wamunyoro uniting Kenya." Of course. Wewe kama mtu ambaye anatufuatilia unahisi kwa nini watu wa upande wa rais wa former president, hapa namzungumzia Uhuru Muigai Kenyatta, kwa nini kila siku tunawaona, kuna ule ukaribu sana ambao unaonekana kwake na Rigathi Gachagua, unahisi kwamba mwishowe hapa tukiingia kwenye mwaka 2007 kuna kitu ambacho kitakuja kutokea? Maanake tumeona huu ni umoja, na hizi ni vitu ambavyo watu ambao hawakuwa wanatarajia kwamba hivi Gachagua anaweza fanya kitu na watu wakawa tayari kumkubali na kumsupport namna moja nama nyingine. Of course ni watu wamemtembelea, mbuzi imeingia nyumbani kwake kabisa. Ni moja ya kuonyeshana heshima kwamba wanamkubali Gachagua na wako tayari akusukuma kile ambacho ako nacho, vision na idea ambazo ako nazo. Right, sasa hapo kwenye comment yako unahisi pia Uhuru tutaweza kumpata vile hivi karibuni, ama unahisi kwamba kutokana na ile beef ya Gachagua na Uhuru ilikuwepo, nafasi ya Uhuru inaweza kosa kukosekana? Lakini mi namna ambavyo naona hapa ni kwamba mzee anaweza akaingia pia yeye na ikawa ni kitu kizuri. Zidi kunifuatilia, lakini vile vile kaa chonjo ili matukio mengine ikitokea, of course unakuwa kwanza kutufuatilia, lakini vile vile kupata update. Kwa hiyo cha muhimu ni kuhakikisha kwamba unafika pale una subscribe kwenye Siasa Pulse, unatoka hapo kwenye TikTok Siasa Pulse, unakuwa umefanya vizuri sana. Of course, asante sana.